Ya Simba na Yanga na waachia wenyewe.
Yaani kwa kweli.
Kikubwa zaidi mechi iwe nzuri.
Saa ngapi naanza?
Saa 12.
Sio saa 11.
Saa 11? Saa 11 jioni.
Saa kumi na moja jioni.
Saa 11 jioni Simba na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, dabi ya lawama.
Hii dabi ya lawama.
Dabi ya lawama.
Inaweza, lakini na tusiondoke na matokeo mfukoni. Tusiende uwanjani na matokeo mfukoni.
Kwani wewe kwa unavyoona, Oliver unaona, wewe ukiangalia angalia.
Nikiangalia Geoffrey kwa upande wangu, Simba Sports Club wamesajili takribani viungo 15 kama sikosei, wapya wameingia pale. Young Africa nafikiri viungo kama si 10, kitu kama hicho, nafikiri wapya, si wengi sana. Young Africa this time hawajasajili sana, lakini moto wao tunaujua, wamewakimbiza sana Simba kwa misimu hiyo kadhaa. Sasa hatujajua, je, hawa viungo wapya walioingia Simba Sports Club wataifanya Simba kuleta mabadiliko this time au mchuano utakuwa ni ule ule?
Wachezaji wapya.
Wachezaji hao wapya ambao wameingia, najiuliza wataleta mabadiliko leo, watairudisha furaha ya Simba Sports Club au tuzidi kuachia Young Africa waendelee kuwa kinara?
Wapya. Mpaka hii leo tunazungumza, Simba amepasuka mara 5 mbele ya Dar es Salaam Young African. Katika mara 5 hizo idadi kubwa ya magoli yaliyofungwa ni magoli 5. Kwa hiyo leo Simba ni anakwenda kudai deni kwa Yanga. Maanake ana vitu viwili, kulipa deni au kuendelea kudaiwa.
Na Fadlu, endapo kama ikitokea kutokea, sitamani itokee. Sidhani kama ataendelea kukaa pale Simba Sport Club. Yaani leo mguu mmoja uwe ndani, mguu mwingine uwe nini?
Kwa Fadlu akipasuka atafute mlango wa kutokea.
Uwe nje. Yaani leo
Wana Simba manake
leo anapokwenda kule Taifa, ahakikishe huku kashaanza kupaki vitu vyake.
ndio kwenye
In case of anything, jambo lolote linaweza tu, muda wowote jambo linaweza likatangazwa tukaiona kwenye akaunti ya abebe, yaani asianze kutafuta raba zangu ziko wapi sijui nini. Abebe tayari kashapaki. Yaani leo kama kwa sababu sijui ni kwa nini mara nyingi timu zisipofanya vizuri wanafukuzwa Makocha.
Makocha.
Sijajua ni kwa nini, lakini ngoja tuone, labda kwa Simba wataendelea kumvumilia kuona vipi.
Kwani unaiona Simba ikipoteza?
Na kwa Young Bana we, unajua tushazoea walishazoea kuminywa.
Hamna. Kwa ona, ndio maana nakwambia unavyoona. Maana umezungumza kama unaona kama Simba anaweza ana nafasi kubwa ya kupoteza mchezo wa leo.
Young Africa ni wa moto, Simba ni wa moto. Kikubwa tusubiri ndani ya dakika 90.
Kwa hiyo tuache moto wake.
Acha moto wake.
Paonekane panapovuja.
Acha mvua inyeshe, paonekane wapi panavuja.
Lakini unamuona Fadlu kila Christmas.
Kufika mwezi wa 12. Aje ngomeni tusherehekee yote hapa.
Christmas.
Krismasi. Labda Simba washinde, wasiposhinda hapa ndo watasherehekea Krismasi akiwa kwao.
Sasa tutarejea hapa kwenda kutazama kwenye taarifa mbalimbali za michezo. Huyo ni Salma Juma, chambuzi nguli kweli kweli, akiweza kuzungumza kwa undani, akidadavua yale ya kimichezo.
Geoffrey. Sema huyu mwamba huyu. Nataka leo nione leo.
Romain Folz.
Namsubiri kwa hamu.
Roman bwana mdogo, miaka 35.
Kijana mdogo.
Mbichi, aongei, acheki.
Namsubiri kwa hamu kubwa. Nione jinsi alivyotengeneza vijana.
Wanakwambia labda leo anaweza akacheka. Labda leo anaweza akacheka.
Hivi ndo nani ya hizi, yani amestay Yanga wamecheza wakiwa wako chini yake kwa muda gani? Toka Mechi mbili.
Amecheza mechi mbili. Na mechi za kirafiki hizo hajawahi kupoteza.
Hajawahi kupoteza.
Yes.
Basi na hiyo wanaweza pia wasipoteze.
Na nasema hajawahi, mechi za kirafiki tofauti. Hii ni dabi ya Kariakoo.
Hii ni dabi.
Haijalishi umejiandaaje.
Na hajawahi kupata experience ya dabi.
Unajua faida ambayo mimi nikupe hapa katika mchezo wa leo, Fadlu anaingia kwenye mchezo na faida ya dabi. Amecheza dabi takribani mara mbili. Amefungwa zote. Si ndivyo? Romain Folz, kocha mpya wa Yanga, anaingia kwenye dabi akiwa anaisikia. Yaani haujui ule moto wa dabi ya Kariakoo unakuwaje. Kwa hiyo mimi namuona Fadlu akienda kutoa upinzani mkubwa kabisa kwa Romain Folz kwa sababu yeye ameshajua dabi inataka nini. Lakini Romain Folz hajajua dabi inataka nini. Lakini kwenye technical bench la Dar es Salaam Young African wapo akina Walter pale. Si ndivyo? Meneja yule. Wale ni watu ambao wanajua dabi inachezwaje. Kwa hiyo anaweza akawa mwalimu Romain Folz, lakini hata kikosi leo sitegemei kuona wachezaji wapya. Yaani wale wachezaji ambao wameshacheza mara wale wapya ambao wameingia Yanga labda Andy Boyeli, Lassine Kouma, labda Barakonte, Asiki kuanza katika dabi ya siku ya leo. Leo mimi nategemea kuwaona wale wale, kwa mfano kama nyuma Diala, Ibra Baka, Dickson Job, Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Prince Dube.
Pacome.
Ni wachezaji wale wale ambao kwa sababu gani ataweka watu ambao wanaijua dabi. Hata Simba, yes, hata Simba sitegemei kuona leo mara kuna Makante, mara kuna nani, mara kuna nani.
Newcomers,
Nategemea kuona leo kidogo Simba kuna baadhi ya wachezaji wanawakosa kama Bajaber wanamkosa, Jonathan Sowah wanamkosa. Kwa hiyo nategemea kuona wachezaji ambao wana vinasaba na dabi ya Kariakoo leo kucheza ili kutengeneza ule moto katika mechi ya leo. Lakini pia wanaweza wakawatumia wachezaji wazawa, wachezaji wa kigeni, lakini si mimi kwa upande wangu yani siwaoni wakitumika sana leo kwa sababu ya aina ya mchezo wenyewe. Unajua dabi ina karakta zake. Kwanza inaanzia nje ya uwanja, pili inakuja ndani ya uwanja.
Ndani ya uwanja.
Tumeona Jayrutty akiweka shilingi milioni 100.
Ndio.
Hatujui GSM yeye amewekea shilingi ngapi. Mara nyingi uwaga GSM anawekaga mpunga mrefu zaidi kwenye hizi mechi za dabi ya Kariakoo.
GSM anaga kazi mbovu, Kwa hiyo Shabalala leo kwa mara ya kwanza.
Yes, Shabalala leo kwa mara ya kwanza na vitu viwili. Kuna vitu viwili Shabalala. Aanze kuitumikia Yanga akibeba kombe au aanze na gundu akiwa na Yanga.